Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, pia kuzifanya nywele zako kuwa nzuri na zenye kupendeza. Pia kwa wenye nywele kipilipili, kuziweka nywele zako kuwa laini na zenye kupendeza. Pia kwa wenye nywele, yani kuna watu wana nywele tofauti tofauti. Kuna mtu anakuwa na nywele nyepesi zinamkera na kuna mtu anakuwa na nywele kipilipili pia zinamkera. Siku hii ya leo nitaenda kuzungumzia jinsi ya kuzifanya nywele zako kuwa nzuri na zenye kupendeza na ni laini kwa wale wenye nywele kavu. Unaweza ukawa na nywele kavu, nywele unaipaka mafuta haipendezi, nywele unaiwekea steaming haipendezi. Pia nywele unakuwa unaipaka chochote kile unachoweza kukipaka, lakini nywele bado inakuwa inakakamaa. Hata ukiichana inaonekana kabisa kama vile nywele haina dawa, nywele haipendezi, hata kama ni natural nywele haiwi nzuri. Siku hii ya leo tunaenda kutibu tatizo hili kwa kutumia vitu ambavyo tunavyo siku hii ya leo. Kwanza kabisa tunatakiwa kuwa na yai la kienyeji kama hili. Pia tunatakiwa kuwa na mafuta ya olive oil. Cha tatu tunatakiwa kuwa na asali mbichi kama hii. Nne, tunatakiwa kuwa na mafuta ya nazi kama haya. Pia tunatakiwa kuwa na bakuli na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia mchanganyiko wetu. Jinsi ya kufanya, utachukua yai lako kama hili, utagonga kwenye bakuli. Ukishamaliza kugonga kwenye bakuli, utachukua mafuta ya olive oil vijiko vitatu, utaweka kwenye bakuli lako. Baada ya hapo utachukua mafuta ya nazi vijiko vitatu, utaweka kwenye bakuli lako katika mchanganyiko ambao ni wa yai. Pia utachukua asali mbichi utachanganya. Baada ya hapo chukua kijiko, koroga mchanganyiko wako wote kwa pamoja, hakikisha unalainika na kuwa mzuri wenye kupendeza. Kisha paka kwenye nywele yako kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Ukifanya hivyo katika nywele zako, maana yai linafanya nywele zako zinakuwa nzuri na ni laini za kupendeza na zinajaa sana. Hivyo zinafanya ule ukavu wa nywele zinauondoa, pia haya mafuta na asali zinalainisha. Ukishamaliza kufanya hivyo, vaa kofia ya plastiki ndani ya dakika 45 ama 40. Kisha osha nywele yako kwa kutumia shampoo. Usiache kuosha nywele yako kwa kutumia shampoo kama umeweka steaming ya asili kama hivi, kwa sababu ukioshea mafuta tu utaifanya nywele yako kuwa ngumu zaidi na pia haitojaa kama ulivyokuwa unategemea. Fanya hivyo kwa wiki mara tatu kuiweka nywele yako nzuri na yenye kupendeza. Utaona nywele yako imekuwa na mabadiliko hapo hapo baada ya kufanya steaming hiyo. Hakikisha nywele yako inakuwa nzuri na yenye kupendeza. Baada ya hapo nywele yako itakuwa imeshakauka, ifute vizuri. Ukishamaliza, chukua mafuta yako unayotumia, aidha unatumia lelozi mgando ama lelozi mafuta ya maji ama mafuta mengine. Paka kuanzia chini ya ngozi, ichane nywele yako vizuri, ibane ama ifunge mabutu. Ukishafumua mabutu yako utaichana, utaona mafanikio ya nywele yako siku hiyo hiyo pindi unapokuwa unatumia steaming hii ya asili. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Hicho ndicho nilikuwa nataka kushare na nyinyi siku hii ya leo, kueleza kwa wale wenye tatizo la nywele kuwa kavu na zenye kupendeza. Pia kwa wale wenye tatizo la nywele kuwa kavu, unashauriwa utumie mafuta ya maji kwa ajili ya kufanya nywele yako kuwa laini zaidi. Bye, usisahau kusubscribe.